Dhambi kubwa unaijua, dhambi unaijua ni kufanya zinaa. Ukiangalia mtu anayezini hana huruma juu ya mtu mwingine, hana huruma, hana huruma. Amini ninachokwambia, hana huruma. Biblia inasema ya kwamba azinaa na mwanamke hana akili kabisa, sio kwamba na hata moja, hana akili kabisa zinaa na mwanamke. Haleluya, hana akili kabisa, kwa sababu ukisha zini na mwanamke wewe ule utu umeondoka, akili za kutafakari vizuri zimeondoka. Na ndio maana naona ya kwamba vijana tulionao sasa hivi ni kuanza mipira, ni kuanza kamari, ni kuanza Simba na Yanga, ni kuanza kubeti, hakuna kingine anachokiona. Na ndio maana naona ya kwamba pale Muhimbili ametuletea makalio pale hivi sasa hivi, wanawake wanaenda kuchonga pale makalio ili wache kuumiza vijana, waje kuumiza vijana pale Muhimbili pale hivi wanachonga makalio ili vijana kazini vizuri. Na ukisha zini unapungukiwa na akili, akili zinapungua. Hata kama ukiwa ni nani, hata kama ukiwa ni kiongozi namna yote ile, kama ni mtu kupenda malaya, umepungukiwa na kila kitu. Hata kama una heshima namna gani ambayo unajua ni heshima, hata kama ukiwa ni waziri, hata kama ukiwa ni rais, hata kama ukiwa ni mbunge, kama ni mtu kupenda malaya, umeshuka, thamani yako imeshuka kabisa. Umeshuka, thamani imeshuka. Angalia hata watu wa nyumbani zetu ambao ni baba zetu, ambao ni mama zetu, kama wanapenda kuzini, angalia hata ndani ya familia hiyo haiko salama, haiko salama kabisa, haiko salama. Mimi nachokwambia, utaona baba anavyokuja kuamua hamui vizuri, ukiona mama mwenyewe haeleweki, kwa sababu zinaa na mwanamke ana akili kabisa. Ukipingana na hiki kitabu hiki, ujue wewe utaumia. Ukipingana na hii Biblia, ujue wewe utaumia tu, utaumia mtu wa Mungu. Mimi vitu vingi nikivisoma hapa hivi, nikija kutafakari vizuri kwa maisha ya kawaida hapa hivi, naona kweli hapa hivi kweli vijana kama Biblia inavyosema kwamba wana macho ya kuona kila waoni, wana masikio kusikia kila wasikii. Huwezi ukaona kama wewe ni mtu wa kuzini, kama ni mtu wa kutenda dhambi, kama ni mtu wa kuumiza watu, kama ni mtu wa kuonea watu, kama ni mtu wa kunyang'anya watu. Huwezi ukaona kutafakari vizuri, huwezi ukaona utulivu wa akili vizuri. Tunachomona mwa vibaya, mawazo yako ni kwanza mtu vibaya. Hata kama mtu atakukosoa, utasema kwamba atakubisha na mimi, ngoja mimi nimuonyeshe. Haleluya. Akili zako zinakuja kupeleka ni kusema kwamba huyu ngoja nimuonyeshe, hanijui mimi ni nani, hanijui mimi na cheo gani, hanijui mimi na nguvu gani. Niye kumbuka, mtu amekupa ushauri na anajua baadaye akikaa anatafakari anasema kweli nilichokifanya sio kizuri, lakini akili zake bado zinamsukuma kwamba huyu ngoja nimuonyeshe kwamba mimi ni nani. Haleluya! Acha niwaambie watu wa Mungu, inawezekana ukaishi bila kutenda dhambi. Inawezekana ukaishi bila kuzini na mwanamke mwingine, ukaishi na mke wako vizuri na mkaheshimiana vizuri, mkaishi vizuri kabisa. Leo hii ukiona ndoa zinakufa sana, watu wanajinyonga, wanawake wanauawa. Ukija kuangalia ndani ya ndoa hiyo, chanzo ilikuwa ni nini? Bwana, mwanaume alikuwa na wivu wa mapenzi, mwanamke alikamata message kwenye simu zake. Bado tunakuja kurudi kwenye zinaa kule kule, tunarudi kule kule kwenye zinaa, lakini uishi na amani. Wewe kwa msafi, ndugu yangu. Mimi unavyoniona hapa hivi, simu yangu hapa haina password. Haina password. Hii simu yangu haina password. Mimi mpaka laini zangu tunabadilishana na mke wangu. Laini zangu tunabadilishana na mke wangu. Bwana chukua hii laini. Wewe nataka nitumie Airtel. Hii simu hii. Ikiingia message mtoto huyu hapa. Funga ya simu kasome. Huyu anasemaje? Anasemaje huyo? Simu inapigwa mara nyingi, kwanza nishazoea. Nikifungua simu yangu naweka loudspeaker. Sina cha kusema kwamba naongea chumbani, si naongelea wapi, naweka loudspeaker. Kwa sababu najua kuna kitu kibaya. Sina malaya yoyote ile na wala sina mpango huo. Lazima nijue kujiamini. Lakini wewe kama unajua kwamba simu yako imejaa madudu, ukiingia nyumbani kwako unaanza kuficha ficha, kama message kameingia, mara uende chooni, unahangaika, unahangaika, unaweka uturi. Mwisho wa siku mwanamke anasema kwamba sasa ni mwanamume lenyewe huni, ngoja na mimi niende huko hivi nikatoke nje afu nikamwonyeshe na mimi naweza. Mwisho wa siku mnakuja kuona, kwa sababu mmepinga hiki kitabu, mmepinga hii Biblia, mtaumia tu. Wanadamu mtaumia. Lazima umie.
Wewe mwenyewe unajijua hapo ulipo, unajijua wewe na ndoa yako ina amani kweli? Ndoa yako ina amani? Haina amani. Unajua haina amani. Ndoa nyingi hazina amani. Maaskari huko hivyo wameshasuluhisha mpaka wameshindwa huko kwenye mabenchi huko. Wamesuluhisha wameshindwa. Imefikia stage wataalamu wamesema kwamba tunapitisha sheria sasa. Mwanamke akishika simu mume wake, mwanamume akimshika mke wake ameshika simu yake, akienda kumshtaki inatakiwa fungo miaka 5 ama vyote na faini milioni 5. Ama mwanamume ukishika simu ya mke wako inatakiwa ufungwe miaka 5 ama vyote na faini milioni 5. Unakuja kuona kwamba hata mamlaka zenyewe zimeishiwa, zimepungukiwa na akili fulani ya kufikiri vizuri, kwa sababu huwezi ukaniambia kwamba hii simu yangu hii simu mke wangu asishike ama mimi nisishike simu ya mke wangu. Siwezi kuishi na nyoka ndani, siishi na nyoka ndani, naishi na mtu, sio nyoka, naishi na mtu. Wewe ukishika simu ya mke wako akienda kuripoti unafungwa miaka 5 ama faini milioni 5 ama vyote pamoja.